Leo natumia fursa hii kwa uchache kabisa kuweza kutoa dondoo za majibu ya mtu mmoja huyu katika ardhi ya Burundi ambaye yeye ni mtu wa mihemuko. Lakini ninachoshangaa kwa ndugu yetu huyu, kama ndio wanafunzi wanakwenda kusoma kwa huyu, hameni hapo hakuna ilmu. Jambo la kwanza akasema huyu bwana anatuhumu katika sala la dua ile ya tarawihi, lakini cha ajabu akawa anasema katika sala zima la kwamba hii dua imefanyika pale Saudia. Kwa nini hakusema nchi nyingine, kataja Saudia?
Akasema hivi, kule Saudia kuna dua ya khatmul Quran mwezi wa Ramadhani, khatmul Quran wanasomaga ile dua kule Makka na Madina. Akachagua Saudia ndio afanyaga dua ya khatmul Quran, akaacha Misri, Kuwaiti, Dubai, hata Tanzania wanayafanya hayo.
Bwana akasema dua ya khatmul Quran, khatmul Quran, dua ya. Ukishasema dua ya, maana yake umeweka mudhafun wa mudhafun ilaihi. Haiwezi ikawa dua ya khatmul Quran, itakuwa dua ya khatmil Qurani, itakuwa dua ya khatmil Quran. Hebu sema hapo,
Kule Saudia kuna dua ya khatmul Quran, khatmul Quran.
rudia tena, msikilizeni jinsi anavyosema na kufundisha. Sema dua ya khatmi,
Akasema hivi, kule Saudia kuna dua ya khatmul Quran,
sio khatmu wewe. Rudia tena, sema dua ya khatmi.
kuna dua ya khatmul Quran.
Mwanafunzi mgumu sana huyu kuelewa. Kwa hiyo kama kuna watu wanakwenda kusoma kwa ujamaa, acheni mara moja, hana anachojua, atawapotosheni huyu jamaa katika hali ya aina moja au nyingine. Alafu anasema watu wa bid'a wana chuki sana na Saudia.
Alama za watu wa bid'a ni kuchukia Saudia, kuisema hovyo Saudia, kuwakasirikia wa Saudia ni katika alama za watu wapotovu.
Naomba hiyo aya au hadithi inayosema katika alama za mtu wa bid'a ni kuichukia Saudia, naomba aya hiyo au hadithi hiyo. Ndio maana nasema maarifa yake katika dini huyu jamaa ni 0.0.00. Kwa hivi mtafahamu katika hali ifuatayo. Nyinyi si ndio mnaosema kwamba Saudia ndio daula ya tauhidi? Nyinyi si ndio mnasema Saudia kuwa ndio nchi ya sunna? Je, katika hali ya namna hiyo mimi nikisema nikaitaja Saudia, kosa langu ni lipi? Lakini jambo la pili, huyu bwana akasema sijui kutamka, nimekosea, sijui.
Sema bi yaqula li shakhsin taghiyatin, sijui ni Kichina au ni Kiarabu, sijui kama anajua Kiarabu, hajui bila shaka. Sawa, wamrekodie, wamtumie, ambie tunakuarifu uje mahadi ya Burundi tukufunze kusoma.
Sasa naomba mnisikilize vizuri, nendeni katika website yao hawa mawahabi, inaitwa Islam Web. Uliza swali hili, ni ipi hukumu ya mtu anayemwambia mwenzake wewe ni mbwa, wewe ni punda, wewe ni nguruwe na mfano wa hayo? Yatakuja maneno haya ya wanavyuoni hao wakwao wao yanayosema katika hali ifuatayo. Mimi nitanukuu haya maneno, alafu sikilizeni hizi sentensi namna zilivyokaa, alafu ndipo mtabaini kwamba asiyejua kati ya mimi na huyu ni nani. Twende vizuri sasa. Maneno yanasema hivi: ma hukumu man yatalaffadhu bikalimati kalbin au himarin. Unaona maneno haya, bi an yaqula li shakhsin taghiyatin, ndio usahihi wa sentensi. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunaposema li shakhsin, allamu harfu jarri mabniyu ala alkasrati, alshakhsi kwa maana shakhsin ismu majruri billami wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu fi akhirihi wa huwa ismu lman'ut. Taghiyat na'tu liismi qablahu, na'tun liismi qablahu. Hivyo unaelewa haya mambo. Lakini kadhalika sehemu nyingine ambayo aliyosema pale niliposema au yulaqi almuhadhara,
Yulaqi muhadhara, yulaqi muhadhara ndio nataka kusema anatoa khutba. Yulaqi.
mimi labda nikupeleke shule alifu kwa ujiti. Kwa nini tunasema laqa? Tunaposema laqa, laqa aslu lkalima laqa, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alqafu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara laqaqa.
Thumma uskinat alqafu litakthir fasara laqi qa, thumma udghimat qafu fil qafi fasara laqa, fazida fi awwalihi alyau lilmudari'i ba'da an kusirat alqaf limunasabati bilyai fasara yulaqi, faudghimat fi tarkibi fasara yulaqi almuhadhara. Atayajua haya mambo huyu. Yulaqi maana yake anayefanya mihadhara mingi kabisa, kwa sababu hii ni binau litakthir. Wakad yakunu fil fi'li, wakad yakunu fil fa'ili, wakad yakunu fil maf'ulin bihi. Na kwa kuwa huu muhadhara unaozungumziwa ni katika amakini shata, ndio maana neno likaja yulaqi katika hali ya namna hiyo. Wewe unajua haya maneno watakucheka ndugu zangu. Mwenye akili inayozingatia na ubongo wenye kupambanua majambo tayari washaiona pumba iko mahala gani. Lakini kitu cha ajabu sasa hapa ndo nataka mjue sasa kama ujamaa hana kitu. Imemuuma sana kumtukana yule kafiri, anamtetea kafiri, yani anaeleza mambo ya namna hiyo, alafu alivyokuwa muongo na anadanganya mchana kweupe, akasoma aya akainasibisha ndio ilomruhusu yeye kumtukana matusi yale Messi. Sikiliza hii aya aliyoisoma,
Niliposema Messi ni mbwa, lilimuma ulimu aliko hapa hapa. Sasa nikaona huyu Mtanzania anamtetea kafiri. Sijui kama yeye ni kafiri wanajuana. Mimi kumwita mbwa hakuna kosa, sababu Allah amesema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami.
alafu akasema mwambieni aya hawezi kutafsiri, hawezi kutafsiri. Subhanallah.
Sasa yeye Mtanzania tufasirie hii aya kama tasubutu. Hii video naomba na imfikie, tufasirie aya ila kipara ameshakifunika utokionaga tena.
Nikifasiri aya maana yake wewe unakuwa ni muftari, ni mzushi, na kuanzia hapo maana yake watangazie watu ikiwa wewe ni mkweli kwamba wewe ni mzushi katika hali ya namna moja au nyingine.